Nione kama unanicheat. Ati bei wa rent. Bei wa nywele. Alafu form ni gani maxam? Kwani leo silipo kam leo silipo wataonga kitu kama la stay.
Eh, babe, ni nini simu yangu? Nini unafanyia simu yangu? Naguzaga yako? Eh? Sasa nini uongei?
Jane,
Nini?
sijaiguza simu yako ever.
Sasa ulikuwa unafanyia nini?
Nimesema niguze leo.
Sasa simu yangu ni privacy yangu.
Sawa, ni privacy yako. Nataka uniambie bei wa nywele ni nani? Na bei wa rent ni nani?
Okay. So umechokora, ukachokora, ukachokora, ukachokora. Umemaliza ama?
Nimekuuliza swali, hao ni kina nani?
And does it matter? Inakuhusu na?
Yaani Jane, uko na guts za kuniuliza hivyo?
Acha nikwambie sijui umeona sijui rent nywele. Acha nikwambie kitu moja. Hizi zenye umeona hata si kitu. Niko na mwenye hata ananifanyanga manicure na pedicure. Niko na mwenye ananibaianga outfits zenye unaonanga niking'ara nazo. Kuna mwenye ananibaianga. Sasa wewe kama hakuna kenye unanipeanga, una expect nini? Ushanipatia pesa ukaniambia shika, enda ushuke nywele. Au ukaniambia shika, enda ununue nguo. Ama ukaniambia shika, enda utengeneze kucha. Ushai? Wewe ni pesa gani ushainipea? Kama hauna kitu, una expect ni survive aje? Wewe una expect ni survive aje? Nafanya hizi vitu zote kwa sababu wewe hakuna kenye unanipeaga. Kwani ndakuwa tutakuwa na kapi vitu tunakula mapenzi? Hakuna kenye unaweza nipatia. So una expect nifanye nini?
So that's why yaani unanidate na uko na wanaume wengine.
Yes, of course. Koko kwa nipatia vitu zenye ninataka and then ningekuwa satisfied. Singekuwa nafanya hizi vitu zenye ninafanya, but ilinipush ikabidi tu nimefanya tu hivyo.
Na kwa nini basi? Si basi uende ukuwe na hao wanaume.
Okay, niko nao. Lakini kinyete inafanya nikae hapa juu kwa sababu ya unanipeanga vizuri. Kama si hiyo hata sijui ningekuwa nifanye nini hapa hivi. Acha nikwambie juu kwa sababu uko so good in bed. Kama kando na hiyo, acha nikwambie. Si hata singekuwa hapa hivi, hakuna kitu tungekuwa tunaongelelea hapa.
Na sasa kwa nini uende nao?
Kwa sababu unipeangi anything. Una expect ni survive aje, nikae aje? Kwani nakaa hapa hivi nimekaa nimechapa chapa hapa hivi, ati na ninazama niko na mtu. Kwani kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani niambie? Si uanze kunipatia vitu zenye ninataka ama uniprovide vitu zenye ninataka uone kama nitakuwa ninaenda nao penye ninaenda nao.
Haya, sawa, kama basi ni hivyo, hata mimi itabidi nimetafuta wamama kama watano hivi, hata mimi kunidungisha wa.
Ah, hizi dreads.
Wamama. Wamama. Acha nikwambie, shame on you. Shame on you.
Oh, kwa hivyo mimi nikimtajia wa mama anakasirika. So, wewe inakuuma nikisema naendea pesa kwa mama, si ndio?
Kwani wewe huwezi fanya kazi? Unataka kwenda kuniletea pesa kutoka kwa wamama?
Na sasa sense ni kwa nini mimi na wewe tusishikane tufanye kazi, wache kwenda kwa baba na mimi niache kwenda kwa mama.
Okay, wewe ulikuwa umefikiria, ulikuwa umeniambia kitu kama hiyo? Kwa nini wewe ulikuwa umefikiria hivyo?
Na sasa si ndio nimekwambia saa hii?
Kwa nini saa zingine ulikuwa unafikiria hivyo?
Leo hii. Sasa leo hii wewe sasa ungefikiria kwa nini mimi sina pesa, tusaidiane kiakili.
Kwani wewe una pesa? Wewe ni mwanaume unafaa kutafuta. Hata nafaa nikuage nakaa kwa nyumba unaniletea. Wewe si ni mwanaume unafaa kuwa wewe ndio unaleta.
Na sasa si tusaidiane jamani.
Ah.
Hakuna haja. Unajua babe nakupenda, lakini mimi sitaki hii maneno.
Juu mimi ndo sikupendi, mimi nakupenda, wewe ndo unanifanya nafanya hizi vitu.
Lakini sio si basi tushikane tufikirie ideas zenye tunafanya tupate pesa.
Wewe unafaa kuwa na bidii unatafuta. Mimi ukitafuta, si usikie.
Acha kusema wewe, sema sisi.
Haya, tunafaa basi tu come up na thought ya job ama anything.
Exactly. Na hapo ndo nasema tu, si ati wewe. Na hapo ndo wasichana wengi wanakoseanga. Sababu una expect.
Lakini babe sikiza. Mimi si ati nilikuwa nafanya hizi vitu ati because ninataka. Kwa sababu siwezi kaanga tu hapa hivi and then tuko na wewe, hakuna effort una make.
Hapana.
Sasa wewe unaona aje basi?
Unajua, acha nikwambie. Hapo ndo wasichana wengi mnakoseanga. Sababu unatafuta boy mwenye ako na pesa. Badala utafute boy mwenye mnaweza shikana, mcombine your efforts, mtafute pesa pamoja. Kama ni hizo unataka kutengeneza nywele, mko na pesa. Kama ni hizo ma-out unataka kupelekwa, mko na pesa ya kupelekwa.
But sasa shida babe, sijaiona hiyo effort yako.
Sinafanya, unajua unaweza sasa ona nimeandikwa mshahara ya 10K.
Sijaiona hiyo effort yako.
Sasa like natumia madhe na nafanya hivi na hivi na hivi. Unaona?
Mtu kwanza utengeneza kwake before uanze hizi mambo zingine.
Si ndio nakwambia aje tu combine effort. Wewe tukijua venye tutafanya, wewe unaleta 10K na mimi naleta 10K. Hapo tuko na 20K. Si ndio? At least ndio tunakuwa pamoja. Unaona? Isikuwe ni story ati unaenda kunicheat sababu sina pesa. Unaona?
Okay, sasa sikiza. Tufanye aje basi? We come up na something and then to save and then I'm sorry, sitakucheat tena.
Ah, sawa.
Bora tu tukue tu like tunasaidiana, as in like mi hiyo lifestyle ya kukaa tu like hata nakaa tu kwa nyumba nakaa nimechapa chapa like
Si sasa ita change kama
for sure. Sawa basi.
the